Kama tumeambiwa sisi ni watu ambao tulitoka Babiloni. Tulitoka wapi? Nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumewekwa hapa na Yesu ili atutendee rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kwetu hapa itafanya Mungu atutoe na tutakaa tukimtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaa tukimsubiri. Mtumishi mwingine alisema ya kwamba mimi nitakaa pale pa kungoja. Na hata wewe na mimi tuko hapa kwa sababu tuko pale pa kungoja, ili huyo Mungu na akuje juu ya maisha yetu na tutende miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akubariki na kutende miujiza, na usitoke hapo pale pa kungoja. Subiri yale makubwa ambayo Mungu anakuja kutenda. Na mimi sitaki nikapoteze muda. Komanda ako kwa hema, alisharudi na silaha zote. We kama bado ulikuwa Babylon, leo unatoka. Si useme amen. Yaani ya Babylon unafurahia. Mwingine anacheka Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Inuka kwa mguu yako. Najua haujasahau silaha zako, because we are in the church. You have your Bible. Kuna notebook. Pia kalamu uko nayo. Uko sawa sawa. Na nilisikia kiongozi wa ibada akisema ya kwamba utengeneze nini? Utengeneze nini? Usije ukasikia yale ijakuwa. Usikie ile ambayo inaenda kukutoa Babylon, kwa sababu leo tunatoka Babylon. Pigia Mungu makofi, pigia baba askofu, piga makofi na ushangilie anapoinuka ili alete neno. Barikiwe sana.
Hii ndio yangu. Niliambiwa kuna yangu.
Yes.
Ndio hii. Mbarikiwe sana. Tukae chini. Amen. Mimi nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa sana. Okay. Hii kiti ni ya Victor. Bado anangojea nichapie kitu. Mungu akubariki mchungaji Pastor Roll, Mungu akubariki Umanje, Mungu akubariki Pastor Isaac. Nafurahia kukutana nanyi tena. Amen. Mungu akubariki Pastor Roll. Kumbe unajua kusifu Mungu. Amen. Lazima usifu. Mchungaji hawezi kuwa band moja. Lazima uwe na full band. Amen. Sababu watu ambao unategemea wanasifu wanaweza leta kichwa siku nyingine. Na wakose atakuja church waseme tunataka kumuona akiweza. Usifu Mungu wasikie umesifu mpaka watu watatu wameanguka. Yeah. Mchungaji lazima uwe umejiandaa. Amen. Kisema mimi ni mchungaji naweza tu hubiri na siwezi sifu, hiyo sio mchungaji. Ama namna gani? Lazima tupeane chakula yote ama namna gani? Si amesifu mpaka moyo wetu ikayeyuka. So pia hiyo chukua hiyo. Amen. Ndio siku moja hata mambo ikiwa magumu wewe unafanya yote. Amen. Nilikuwa nikifanya yote. Sasa ninafanya moja tu ya kuhubiri kwa sababu watoto ni wengi. Lakini nilikuwa nafanya yote. Nasifu, naendesha mkutano, baadaye tena nahubiri. Millicent. Na watu wanaomba. Kwani iko shida gani? Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wote ambao wamekuja. Amen. Huyu ndugu, Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Ashas? Akija achanga kumweka huko nyuma. Namweke hapa. Sasa ndio mtu namuona. Wewe unaweka watu hapa ambao anakuja leo kesho wako unaweka hapa kwa nini? Akija kesho na huyu ni nani? Ni mgeni. Kumbe ni mtu anakujanga.
Hivyo huyu mtu ambaye amezoea, weka yeye hapo mbele. Nimzoee nami pia. Ama namna gani? Nataka ukae mahali unakaanga nikuzoee. Unajua nazoea Judy anakaanga hapa. Leo hayuko, utasema amen vile nasemanga. Uko sawa? Na hii kiti ingine ni ya nani? Ni ya nani hiyo? Ni ya? Ati ya nani? Amen. Hakuna kitu ya mtu hapa. Ati amenona ndiye anakaa, sijui nani, hapana. Wewe kaa. Ama namna gani Pastor Manje? Kanisa ni shule. Wale wanapenda kukaa nyuma wacha kae nyuma. Lakini wale wanakaa mbele, ukija umeona kiti, ng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Juzi nilienda mkutano mwingine kule. Ni yetu tu ya Bondo, lakini kanisa ya huko. Yaani watu wamejaa mpaka kwa mlango. Unajua ni nyumba huko reserve tunapeleka kwa manyumba. Yaani mimi niliingia baadaye, lakini watu waliona nikiwa huko. Siwezi kaa kwa mlango mimi. Amen. Yesu akianza kubariki watu wanakuwa anabariki kuanzia huko akienda. So acha kuzoea kukaa nyuma sana. Si ndio? Kaa mbele. Kuna wengine wakija, Bwana asifiwe sana. Lazima akae nyuma ndiye atolewe pale. Why? Kwa nini? Kama hii ni kiti ya Oliver, sasa wewe unataka kuingia tena ukae huko? Ndio tukuambie Oliver songa. Hapana. Amen. Wakati tulikuwa tukisoma, sijui wakati huu inakuwa hivyo, watoto ambao walikuwa hawasikii kitu ndio wanapenda kujificha nyuma. Werevu wanakaa mbele. Amen. Si unaona hata mkono inafanya hivi, hata yule kuinua inakuwa shida. Lakini ukiwa mbele lazima uwe alert. Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nikiwaona ninafurahia sana. Kwa sababu Mungu akubariki. Amen. Na hiyo ndio kiti yako, mtu asikutoe tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua mimi nikibook gari, kama gari ile ya Ena zinakuanga na namba za viti. Nitakwambia hii ni kiti yangu. Hata kanisani ukishazoea kiti, ambia mtu hii ni kiti yangu. Acha kukaa hapa, niachie nafasi. Mungu awabariki sana. Always. Nilikuona juzi kwa ukifundisha na wafuatilia vizuri sana. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Amen. Siwache tu nimekaa bila kuwaona, niongee kidogo hivyo tu kidogo nimekaa. Nyauga gibenika. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Mama nani? Jennifer uko hapa. Tunaenda mbinguni. Nini imebaki duniani unataka kwenda kutafuta? Hakuna. Twende mbinguni. Sisi tumezoeka na dunia. Tunapendeza mbinguni. Dunia imetukula tukawa watumalize. Si twende mbinguni. Kuna mtu bado anawaza kurudi huko? Yeah? Yeah? Mbona hamsemi? Amen. Nyausonga be neno kanyo. Mungu awabariki sana. Mili, tuimbe nyimbo moja alafu tu hiyo hata kama hiyo ni sawa, tuimbe hiyo. Wacha nishukuru kwanza kabla hatujaanza wale ambao tumetembea nao, Pastor Omanje, Pastor Rolex na Mtumishi Agutu na Pius. Tulifanya kazi ya Mungu kule ile Sunday tulitoka kule South Nyanza, Migori. Mungu alitenda mema kule. Nikarudi Siaya pia Mungu akatenda. So Mungu awabariki kwa maombi mliotuombea. Amen.
Asante mtumishi Ann. Naona umejichapa vizuri sana. Hata huko. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unanijulia hali. Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa hiyo kazi tulifanya na Mungu alitenda. Tuendelee.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni, oh salama rohoni, ni salama rohoni, oh salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Oh, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni, oh salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Oh, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni, oh salama, salama, hakika ni salama rohoni, oh salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Oh, ewe Bwana, himiza siku ya kuja, parapanda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa. Ni salama rohoni, oh salama, salama, kwa Yesu ni salama rohoni, oh salama, salama, oh ni salama rohoni, oh salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
E Bwana
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe. O Bwana, u sehemu yangu, yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe. O
Yesu makofi kwa sababu ametubariki. Hizo ni nyimbo za tenzi za rohoni zilitungwa na Roho Mtakatifu. Amen. Ukizifuata polepole utabarikiwa. Tenzi hizo ukifuata one by one utabarikiwa. Utasikia kama hata ulikuwa huna amani, zitaleta amani. Ama namna gani? Mahali umekaa unasikia zikileta amani. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Amen. Oh, haleluya. Ina maana ushajitenga na dunia. Bwana ndiyo sehemu sasa. Yaani upande wa mwili wako ama sehemu za mwili wako ni Mungu anatawala. Ndio sababu Roho Mtakatifu ikatunga ile nyimbo ikisema kwamba Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Godliver alikuwa anasema namna gani? Amen. Ya kwamba tulitoka Babuloni na Mungu alitutoa pale. Amen. Wakati alisikia kilio chetu alitutoa. Ndio sababu tukimwimbia Mungu tunaimba ni kama tayari tumeingia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukawa kama utaingia unaishi tu ukiwa hapa. Ama namna gani? Ya kwamba mimi ninaenda kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima niingie. Kuna mwingine hajawaza hiyo, amekuja kanisa ndio, lakini kuna mahali tunaenda. Amen. Amen. Si useme amen kama ule anaenda. Amen. Shetani anaogopa wale wanamsindilia neno la Mungu na nguvu. Au ndio shetani anaogopa. Si mapepo zingine mkitoa wanawaambiaga namna gani? Tutaenda kumteka tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi niliombea mama mmoja nikajua shetani ni mkali jameni. Anaweza kukurudisha Babuloni. Amen. Tukitoa shetani akatuambia hata mkinitoa, lakini si mimi. Nikamuuliza kwamba kazi gani unafanya hapa kwa ndani ya huyu mama? Bwana Yesu asifiwe. Na hata hakuwa amenitolea ushuhuda wake. Unajua kuna center huko Alego inaitwa Boro. Kuna watu huko wanajua? Mnajua Boro? Akaniambia kwamba mume wake huwa anakuja akifika Boro tunafunga macho yake anarudi Nakuru. Hakuwa amenitolea ushuhuda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza mama alipoamka, hebu nitolee ushuhuda wako. Mambo ya mume wako. Akaniambia mume wangu amekaa sasa miaka 2 hajawahi kuja. Lakini kuna wakati nilisikia alikuja akafika huko sehemu za Boro, akageuka anarudi Nakuru na akagongwa na pikipiki. Mimi nilipigiwa tu mume wako amegongwa na pikipiki akiwa kwa barabara. Na kumjua anakuja, lakini alipoongea naye akamwambia kuna kitu tu ilikuja ikanifunga macho, nilikuwa narudi Nakuru tena. Unaona kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa hapa, wacha tumtumikie Mungu. Wewe ambao Mungu umefanikiwa. Amen. Haleluya. Nikasikia akisema jambo kwamba ukiona wanaimba wamejaribu. Kwa nini ulikuwa unawalia? Ukiona wamama wanaimba wamejaribu. Kwani ilikuwa nini? Roho Mtakatifu amekufunulia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Yule akiwa na Mungu ameumbwa kiumbe kipya. Ya kale yameenda, mapya yamekuja. Amen. Hata upige vita gani, unapoingia kanisani unaingia kama jeshi. Unapoimba unaimba kama jeshi. Acha kuogopa vitu. Bwana asifiwe sana. Hata kama Babuloni imejibeba yote ikaingia ndani ya nyumba, mwambie nilishatoka, sirudi tena. Na ndio sababu waimbaji wakaimba kwamba ambia Farao tumeokoka, Misri haturudi tena. Naenda Kanaan, mahali tumeahidiwa, mahali watu wanaishi na amani, mahali hakuna vita, mahali watu ambao watu wanatulia pale. Amen. Timu yangu inasema fear not, I'm with you. Usiogope, niko na wewe. Oh, thank you Jesus. Fear not, I am with you. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Fear not, I am with you. Usiogope, mimi Jehova niko na wewe. Amen. Mimi niko na wewe. Usiogope chochote. Mwaka huu hakuna kuogopa tena. Tutafika mahali ambapo shetani alidhania tutafika. Hatutaogopa kazi yake. Hatutaogopa malimbuko zake. Hatutaogopa mipango za shetani. Tutaogopa mipango za Mungu. Fear not, I'm with you. Niko nawe. Amen. Amen. Niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliambia Musa kwamba nitakuwa nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu haachi watu wake. Haachi. Ako nawe. Hata kama humuoni kiasili, lakini ako around. Anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi. Glory to God. Oh, hallelujah. Hata kama hujaona ushindi, ushindi inakaribia. Hivi karibuni utaona ushindi. Hivi karibuni utamuinua Bwana. Niko nawe. Usiogope. Hapana ogopa. Hata shetani achemshe moto mara 20. Alichemsha Shadrach, Meshach na Abednego mara 7. Na Shadrach akamwambia chemsha hata ifike 10, hatutainamia miungu wako. Tuko na Mungu Jehova Jireh, Jehova Shalom, Mungu ambaye mtu wake akiwa kwa vita anasimama kwanza. Chemsha. Siogope. Amen. Hata kama mwenye dhambi amepiga hatua amekushinda, mwambie nitakupita. Wacha kuogopa ukianza kulialia na kumuogopa. Niko nawe. Niko na wewe. Niko na wewe. Hata kama ako na babu yako, ako na wewe. Hata kama baba yako walimtema, Jehova ako na wewe. Ako na wewe. Usiogope. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Exodus 4:19 inasemaje? 4:19. Umempatia microphone? Patia Ann. Oh, glory. Mungu awabariki. Inasema
Exodus 4:19. The Bible says, before Moses left Midian, the Lord said to him, do not be afraid to return to Egypt, for all those who wanted to kill you are dead.
the Lord said to him, do not be afraid to return to Egypt, those who wanted to kill you are dead.
Kutoka 4:19 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa.
Huko Midiani. Haya. Pigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, toka Midiani. Amen. Haleluya. Haleluya. Musa akiwa Misri, amen, pamoja na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua history jinsi alivyookotwa katika bahari. Amen. Akiwa mtoto mchanga akapelekwa katika nyumba ya Farao, akakuzwa pale kama kijana wa msichana wa Farao, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Na hata akaanza kunena lugha za Misri na akawa na kitambulisho la Misri, na Musa akawa Mumisri. Bwana asifiwe sana. Lakini damu ya Israeli ilikuwa ndani yake kwa sababu alikuwa ni Muisraeli.
Na Waisraeli walipoingia ndani ya Misri wakiwa wanaishi pale, kuna siku moja vita ikatokea kati ya Mumisri na Muisraeli, wakaanza kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akiwa amesimama kando akaona vita inavyoendelea. Glory to God. Biblia inasema alijoin vita, wakapiga Misri na wakaua na wakazika katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ilimletea vita. Musa akitoroka mpaka Midiani kwa wajomba wake, akiishi pale, Mungu akaona kilio cha Waisraeli. Bwana Yesu atukuzwe sana. Glory to God. Musa alikataa, siwezi piga Muisraeli mwenzangu, kwa sababu alipotazama akaona nyuso yake ni kama yeye, akaona damu yake ni kama yeye. Siku hizi Waisraeli wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Musa alikataa. Glory to God. Alikataa. Akasema tutashambulia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sitaishi ndani ya nyumba mfalme, kwa sababu Farao ndiye alikuwa president wa Misri. Unaishi pale, unalala vizuri. Israeli walikuwa kazi yao ni kukanyaga matafali, wanachapwa viboko, hawalali vizuri. Lakini akasema afadhali iwe upande wa Mungu badala ya kuwa upande wa hawa watu. Tutapiga huyu mpaka tuue. Amen. Walokole wamewacha kupigana na dunia, wanakuja kupigana ndani ya nyumba ya Mungu. Ninashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nyumba ya Mungu inafaa tukisalimiana, barikiwa, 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 inuliwa, nimebarikiwa, nimeinuliwa. Sio kutakia mwenzako mabaya. Hapana. Hapana. Alikataa. Amen. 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 Ilibidi atoroke. Bwana asifiwe sana. Akaenda katika Midian. Amen. Na huko Midian, Mungu akitafuta mtu jameni, haijalishi yako wapi. Ayaya, Mungu akimpenda mtu, mtu akimtumikia Mungu na Mungu ampende. Mtu anaweka mark na Mungu akampenda. Amina, amina. Kulikuwa na watu katika Misri ambao wangetafutwa, lakini Mungu akawacha akaenda mpaka Midian. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuta Musa, akamwambia sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisikia kijana ya Yokebed, sikia kijana ya Amram. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi katika nchi ya Misri. Glory to God. Oh, hallelujah. Nafikiri Musa aliuliza Mungu, nitarudi aje? Kule nilifanya maajabu kwa sababu walichokoza watu wetu. Jehova, ndio nilikataa, sitaishi katika nyumba ya Farao. Afadhali nikule mboga na mambo yasiyofaa, lakini nisibetray Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akamwambia namna gani? Wewe rudi Misri, wale waliotaka kukuua wamekufa wote. Ayayaya, wamekufa wote. Ayaya, wamekufa wote. Hata kama ulitoroka kwenu, kuna kitu Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtumikia Mungu na fungu la kumi vile jambo wanatufundisha na matoleo za hiari, kazi ya Mungu ya kwanza ni kumaliza adui zako. Kumaliza. Amen. Ule mtu bado anatuimbia hapa ati na maadui nyumbani, umtumikii Mungu. Umtumikii. Usipomtumikia nao adui watainuka, kwa sababu adui wanatumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hiyo? Kama utumikii Mungu, adui zako watainuka, upende usipende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanakuroga watakuwa wengi kama utumikii Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jefta alitoroka akaenda jangwani. Amen. Akaanza kumtumikia Mungu kule jangwani akitoa matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni mtu alifukuzwa, akaambiwa na ndugu zake, wewe utapata shamba hapa kwa hii boma upati. Na ndugu zake wakashikana, wakasema mwaka huu lazima tufukuze hii mtu kwa sababu anabarikiwa tukiona. Kuna mambo usichukue ni kawaida. Wacha kuchukua vitu kawaida. Ati unabarikiwa na adui wanaona. Wewe unafanya nini?
Wakasema tutamfukuza. Amen. Jefta akiwa jangwani akaanza kumtumikia Mungu, akimshukuru Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Na alikuwa katika lango la Gileadi. Na kule Goliadi jirani yao walikuwa ni watu wa Amon, watu ambao wanajua vita, wanajua hata waganga, wana miungu zao. Biblia inasema mwaka huo wakati Jefta alimtumikia Mungu, waliinukia wa Amon na vita ikaanza. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kumtafuta Jefta. Glory to God. Glory to Father. Na Jefta akawaambia, mlinifukuza kama umbwa, mkasema mama yangu hakunizaa katika hilo boma, na mkanitoa. Jambo la pili, mkabomoa nyumba yangu, nikiona na macho na mke wangu akiona. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Jefta nikatorokea jangwani, na wakati nilikuwa nikitoroka karibu nikufe jangwani. Leo mmekuja kunitafuta, mnanitakia nini? Wakasema, wewe tunataka uje nyumbani utusimamie, kwa sababu kisirani imesimama katika boma. Na akasema, kabla sijarudi nataka muape ya kwamba nikirudi nikashinda vita hamtanifukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. Hamtanitoa kwa boma tena, nikijenga nyumba mtabomoa tena. Wakasema tutabomoa, kama utashinda vita tutabomoa. Na ya pili wakasema utakuwa kiongozi wetu, na mashamba ambayo tulikunyima tutaweka mikononi mwako, wewe ndio utagawa. Haleluya, wewe ndio utagawa. Bwana Yesu asifiwe. Adui wanaweza kukutafuta ukimtumikia Mungu, ukilinda hili neno na unamtumikia Mungu, adui wako watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokudharau watainama ukimuinua Mungu. Ukiwa unachukua Mungu kama sehemu yako, hautaibika. Watu ndio wataibika, lakini wewe utasimama. Isaya anasema wale waliokudharau watainama ukipita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepata madharau mwaka huu, wamesikia maneno ya matukano, lakini nataka kusema imevutwa kwa jina la Yesu, yote yameisha ukimtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuwa mtumishi wa Mungu, nikiomba Mungu, Mungu akaja akaniambia nataka nikubariki. Na nikafurahia katika ndoto jamii. Akaniambia nataka nikubariki. Hey, nikafurahia kwa ndoto, sikuwa nimeamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitolee mali zako ndiye nikubariki. Nikajua hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Kama wewe hujui kutumika, wewe kaa ukiambia watu amen, watu wakiendelea kubarikiwa. Pigia Yesu makofi. Piga makofi vizuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Jefta alimtumikia Mungu. Amen. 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 Akaambia Musa, amuka sasa urudi wapi? Misri. Wale maadui wako wote wamemalizika. Uko huru kwa kurudi. Amen. Oh, haleluya. Kile ulikuwa unaogopa, Mungu anasema imeisha. Adui zako wamemalizwa. Wote wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baraka zako zinarudi. Wale walikunyanyasa wakarudisha katika ufukara, wote wameisha. Mungu ameenda kukubariki. Hebu nisomee hiyo Exodus 14:1. 14:1.
The book of Exodus 14:1 says, Then the Lord gave these instructions to Moses.
1. Da.
Tell the people to march toward Pihahiroth, between Migdol and sea.
Yeah. Mm. Mm.
Camp there along the shore, opposite Baal-zephon.
Mm.
Then Pharaoh will think those Israelites are confused.
Mm. Yeah.
They are trapped between the wilderness and the sea.
Yeah.
And once again, I will harden Pharaoh's heart, and he will chase after you. I have planned this, so I will receive great glory at the expense of Pharaoh and his armies.
Thank you.
Kutoka 14:1 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Bwana akasema na Musa, akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni.
Akamwambia, mwambie warudi.
Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye ataufuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa nchi na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Wakafanya hivyo.
Amen. Sema amen. Sema amen. Musa alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi Misri. Kama vile Mungu aliahidi, wewe rudi. Amen. Jamani, Mungu akisema amesema. Yeye habadiliki. Wanadamu wanaweza badilika, lakini Jehova habadiliki. Akisema kukubariki mwaka huu, atakubariki. Hata kama maadui wamesimama mbele zako, atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba akarudi Misri. Amen. Alipofika Misri akamwambia, enda kwa nyumba ya Farao, umwambie aache watu wangu waende wanitumikie na waniombe. Waniombe na wanitumikie. Kazi yako ni kuomba na kutumikia Mungu, lakini upande wa vita achia Mungu. Wewe huwezi piga vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita gani unaweza piga wewe? Huwezi piga vita. Kama si Mungu hata leo ungekuwa mzima. Amen. Kuna vita nyingi sana Mungu anapiga hata wakati unalala. Kazi yako ni kuomba Mungu na kumtumikia. Musa akarudi Misri. Kaambia Farao, acha watu wa Mungu wafanye nini? Waende. Bwana Yesu asifiwe. Walipotoka na mkono ulionyoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Millicent, kabla hawajafika katika boda, Musa akaambia Israeli, simameni. Mungu wetu si bubu. Yeye si kiziwi. Sio Mungu analala. Nataka nimuulize maswali. Jehova, tukitoka katika hili boda, utaenda nasi ama utatuacha peke yetu? Mungu akasema nitatembea nanyi. Amen. Musa akauliza ishara, nionyeshe. Mungu akasema ikifika usiku angalieni wingu. Mkitembea wingu itakuwa inasonga ikiwaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana je? Mchana malaika mkali atakuwa mbele yenu na silaha, na hakuna adui yoyote atawasongea, kwa sababu mimi ndio nimewatoa. Mimi Jehova ndio nimewatoa. Haleluya. Jehova akiwa upande wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu uzuri wake haongei kwa ubaya. Anasema nyinyi endeleeni mbele. Mnaenda kula asali na kuishi kwa manyumba ambayo hamkujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache wakakutana na bahari Samu. Bwana asifiwe sana. Oh haleluya. Oh haleluya. Wakakutana na Red Sea. Bwana asifiwe sana. Mungu akafanya maajabu akapita. Baadaye wakakutana na Yordani. Na kabla hawajafika kwenye Yordani, ndio hiyo umesoma. Bwana asifiwe sana. Farao alikuwa anakuja na wanajeshi na mafarasi za mbio, amekaa juu yao. Zingine ni farasi za white, zingine ni za brown, zile za vita. Farao pia ako nazo. Oh haleluya. Hata yeye ako na farasi za vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Farao ako na farasi za vita, si Mungu peke yake. Hata Farao ako na farasi za vita. Amen. Oh haleluya. Oh haleluya. Wakafika katika mto wa Yordani, na Biblia inasema walipokaribia Yordani ikafurika. Ikafurika.
Kuliko vile ilikuwa imefurika. Glory to God. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Wewe kama ukaribia kubarikiwa, bahari itafurika. Lakini fear not, I'm with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ifurike mara 10, Mungu ana njia nyingi. Walipofika pale, Bwana Yesu asifiwe sana, Omanje wakaanza kusemezana, wakaambia Musa, hebu angalia nyuma. Musa alipotazama nyuma akaona mafarasi zinakuja mbio, vumbi imeshika mbingu za miguu za mafarasi. Wakaanza kumulilia Musa, wakamwambia, kwa nini umetutoa? Afadhali tungekufa pale tukiteseka badala ya kutuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilifanya Musa akainama kifudifudi, akaanza kumulilia Mungu. Mungu alipomtazama akamwambia, Musa, unalilia nini? Ati nimeona bahari, ati imefurika. Simama. Haleluya. Endelea mbele. Leo utaona utukufu ambao hujawahi ona. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu akamwambia kwamba kuna point hapo vizuri nataka usikie, ya kwamba mnapofika kando ya bahari, amen, pigeni kambi hapo. Alafu kama ni vizuri mjenge mahema. Amen. Haleluya. Muingie ndani, muanze kulala. Farao aseme ya kwamba wamekwama. Hey, wamekwama. Tunaenda kuwapata. Tunaenda kuwapata. Adui zako wanafikiri umekwama, kumbe umesonga. Wanafikiri watakupita, kumbe unasonga. Oh, haleluya. Wanadhania umekwama. Amen. Ati kazi iliisha, sasa umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati mtoto hajaenda shule, sasa umekwama. Amen. Haleluya. Haleluya. Ushindi unaandaliwa. Wakati mtu mlokole anaonekana ni kama amekwama, ndio wakati Mungu anakoroga mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Wakati wanaona huna njia nyingine. Amen. Jameni, Mungu ndiye amesema pigeni kambi, mkae ni kama mmekwama. Sijui wanawake walifunga leso kwa kiuno, sijui walifanyaje ndio Farao aone tu aone. Sijui wengine walijifanya ni kama wanatapika, sijui wengine walijifanya ni kama wana malaria, lakini mradi tu akuje. Amen. Mradi tu asongee aone utukufu. Nao wakajifanya wamekwama. Glory to God. Wakakaa pale. Akaambia Musa, si wakati wa kuomba. Amen. Amen. Ni wakati wa kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kusonga. Farao atafikiria kwamba mmekwama. Nataka akuje haraka. Mungu anataka adui yako akuje haraka. Haleluya. Wacha kuogopa adui yako. Unaogopa nini? Bwana asifiwe sana. Uko na Mungu. Uko na Mungu ambaye hata kama dunia inapasuka, tuko na Mungu. Haleluya. Hata kama dunia inakuwa upside down, kuna mahali Mungu atatufisha. Kuna mahali atatuweka. Glory to God. Tuko na Mungu. Tuko na Mungu. Jamii, tuko na Mungu. Usiogope. Glory to God. Kuna mengine yanatendeka ni temptation tu ya kujaribu mawazo yako. Amina. Kuna mengine ni majaribu. Ruka kama kamba. Tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa akaambia Mungu, hata wewe angalia bahari imefurika. Hata Mungu anaona bahari. Hiyo bahari ya umaskini hata Mungu anaiona. Hiyo uchi hata Mungu anaiona. Mungu anaiona. Amen. Hakuna kitu Mungu haoni. Mungu anaiona. Haleluya. Mungu akasema sitaki mabishano. Mungu hapendi mabishano na kulalamika. Wanajua sina kazi, wanafundisha kutoa. Bwana asifiwe sana. Sisi hatutaki kusikia hiyo hapo. Hapa hatutaki hiyo. Amen. Hapa tunataka ni kama wamekwama na wanatumika na kile wako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Ikafika wakati Musa akaambia Mungu sasa amekaribia. Mungu akasema wacha akaribie. Nataka akaribie. Glory to God. Nataka akaribie.
Ambia shetani akaribie. Amen. Haleluya. Elia aliambia wanabii 450 wa Baal, na yeye nabii wa Mungu ni mmoja. Akawaambia kesho tunaenda mlimani katika kiwanja, tutaona Mungu ambaye atashukisha moto, huyo ndiye ataabudiwa. Unaogopa nini? Elia alijua Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa ahadi. Ni Mungu ambao ukimjua, jameni, ukimjua Peter, Victor ukimjua, haleluya. Hata kama kuna mtu unafanya naye kazi pale jua kali, ako na madawa, usimuogope. Usimuogope. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Mwaka huu tutaogopa. Mwaka huu tutamuona Mungu amesonga, ako karibu. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia amesonga, anakuja. Simba anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata magonjwa yakuje, iwe ni aina gani, hatutaogopa, tuko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni pressure, what and what, sukari, hatutaogopa, tuko na Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amen. Mungu aliposhuka akamwambia Musa, endeleeni hapo, ni kama mmekwama. Nataka aje, nataka shetani aje. Amina. Nataka aje. Utajuaje Mungu kama shetani hajafika? Utatoaje ushuhuda kama hujamuona Mungu akikushinda? Watu wengine wanasikianga tu kuna shetani. Si uache akuje, wakutane na Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Wakaambia Musa, wacha kupiga magoti. Usi wakati wa kupiga magoti. Amen. Ni wakati wa kupanga makuhani. Glory to God. Yeah. Kuna wakati wa kuangalia makuhani. Si wakati wako wa kulia. Bwana asifiwe sana. Si wakati ati wewe ndio unajua kunena na lugha. Ni wakati unatafuta mkuhani wangu wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, chukua wakuhani wawe mbele. Amen. Hatua 6 kando yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa wameshika ark mikononi mwao. Glory to God. Oh, hallelujah. Alafu muanze kuchoma ubani. Leo utaona maajabu ambayo hujawahi ona. Amen. Hallelujah. Farao akikaribia, Mungu alileta wingu wa ukuta kati ya Israel na Misri. Mungu ni Mungu wa ajabu. Biblia inasema alipoweka ukuta, amen, si kama hii ilikuwa imejengwa kutoka mbinguni, ni ya wingu wa mbingu, ukuta kali kuliko mawe. Glory to Father. Ikawekwa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Wamisri wakazuiliwa pande hii na Israeli wakawa pande ile. Amen. Upande wa nyuma, glory to God, mahali wa Misri iko giza ikawa, lakini upande wa mbele kule wateule wako mwangaza inawaka. Pigia Yesu makofi. Amen. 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 Biblia yako inasema usiku kucha. Amen. Farao akijaribu na bunduki, anajaribu na guruneti, anajaribu na boma aina gani, haingeweza kubomoa ukuta ambaye Mungu ameweka, ambaye Mungu amezuia nao watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kubomoa. Glory to God. Baadaye akaleta ule malaika alikuwa mbele, akaweka nyuma. Asante Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na akauliza Musa, uko na nini mikononi mwako? Hey! Bado haijapasuliwa, bado inapangwa. Haleluya. Malaika amepangwa, ukuta imewekwa, hiyo haijaisha. Mungu akamrudia Musa, akamwambia, nawe sasa vita ni kali, uko na nini mikononi mwako? Uko na nini? Leo uko na nini? Bahari nayo imekuwa mbele yako, awe ni magonjwa iko mbele yako, iwe ni shida iko mbele yako. Leo uko na nini mikononi mwako?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sante Yesu Kristo. Sante Simba wa kabila la Yuda. Sante Baba wetu aliye hai. Oh, haleluya. Unastahili Baba. Una uwezo na mamlaka, Simba wa Yuda. Una uwezo, komanda wa vita. Jina lako liinuliwe Baba. Jina lako libarikiwe Baba. Jina lako liinuliwe Simba wa Yuda. Jina lako liinuliwe Bwana milele. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu wa milele. Jina lako liinuliwe Baba. Jina lako liinuliwe Simba. Jina lako liinuliwe Mungu aliye hai. Jina lako liinuliwe Mungu wa majeshi. Jina lako liinuliwe komando wa vita. Jina lako liinuliwe Mungu wa milele. Jina lako liinuliwe Bwana milele. Jina lako liinuliwe komando wa vita. Jina lako libarikiwe Mungu aliye hai. Jina lako libarikiwe Mungu wa majeshi. Unastahili Baba. Unastahili Baba. Una uwezo, una mamlaka, una ushindi jemedari wa vita, una ushindi Mungu wa milele, una ushindi Mungu wa baraka, una ushindi Mungu wa mamlaka, una ushindi Mungu wa ushindi, una ushindi Mungu wa mamlaka.
Wewe ni Mungu. Asante Mungu, asante Mungu. Asante, asante, asante. Asante Mungu aliye hai.
Wewe ni mshindi wa ajabu.
Wewe ni Mungu na ili jemedari, hakuna mwingine Rabi, hakuna mwingine Bwana wangu wa jeshi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Mungu asiyeshindwa.
Hallelujah.
Asante Mungu wa Meshaki, Abednego na Abednego.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Mungu wa Yakobo.
Hallelujah.
Asante Mungu wa Isaka.
Hallelujah.
Asante Mungu wa Jehova, tuko katika mikononi mwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Jehova.
Asante Baba.
Omba, omba Mungu.
Asante Baba.
Mwambie Mungu jambo.
Asante Baba.
Mwambie Mungu jambo katika maisha yako na kama maadui, mwambie ya kwamba wamekwama.
Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba.
Mungu wetu ni kama umekwama mahali ulipo.
Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba.
Mungu akaambia Musa, ambie wana wa Israeli wapige kambi wa Farao
Asante Baba. Asante Baba. Wewe ni Baba.
kwamba mumekwama mahali mlipo.
Uinuliwe barikiwa. Uinuliwe.
Farao aone ya kwamba umekwama mahali mubebe.
Uinuliwe barikiwa.
Farao aone kwamba hakuna chochote mnaweza kufanya, lakini Mungu anasema, wewe Musa, ambia watu wa Israeli wasiangalie nyuma, waangalie mbele, maana hao maadui mnaowaona leo mtawaona tena.
Uinuliwe barikiwa. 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 Uinuliwe barikiwa.
Mungu ni Mungu wa vita. Mungu aliandaa vita, Mungu aliandaa vita kwa sababu ya watu wa Israeli.
Uinuliwe barikiwa. Uinuliwe barikiwa. Uinuliwe Mungu wa majeshi. Uinuliwe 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 Mungu wa ushindi.
Mungu aliandaa vita kwa sababu ya watu wa Israeli. Mungu aliandaa vita kwa sababu ya watoto wake. Mungu aliandaa vita kwa sababu ya manabii. Mungu aliandaa vita kwa sababu ya Musa.
Uinuliwe Mungu wa Mungu. Oh, hallelujah.
Mungu aliandaa vita kwa sababu ya watoto.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Mungu aliandaa vita.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah. Asante Baba.
Yesu anaandaa vita kwa sababu ya maisha.
Mungu aliye hai. Mungu aliye hai.
Mungu anaandaa vita ya watoto wako.
Mungu aliye hai. Mungu aliye hai.
Mungu akaambia Musa, watu wa Israeli wapige kambi ni kama kwama.
Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai.
Kama wamekwama, ni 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 kama wamekwama.
Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai.
Inua mikono, inua mikono yako, inua tu mikono, inua tu mikono, inua mikono, inua tu mikono yako.
Mungu aliye hai. Asante Baba. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema. Mungu wa neema.
Yes!
Mungu wa neema.
Yes!
Unastahili Baba.
Yes!
Unastahili Baba.
Ah, Jehova, Jehova, Jehova aweza kuandaa vita.
Unastahili Baba. Unastahili Baba. Hallelujah.
Aliweka mawingu ni kama ukuta, akaweka malaika mbingu iwe mlinzi, akaweka ukuta, andaa vita vilivyo.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Akaambia watu wa Israeli, akaambia Musa ya kwamba Musa, sasa mwambie Farao akaribie watu wa Israeli.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Asante Yesu Kristo.
Yeah.
Asante Yesu Kristo.
Mikono yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Inua mikono yako.
Hallelujah.
Mahali umepiga magoti, inua mikono yako. Mahali umepiga magoti, inua mikono yako.
Wewe ni Mungu wa majeshi.
Mungu anataka kuandaa vita.
Wewe ni Alfa na Omega.
Adui zako zote.
Wewe ni Mungu anatenda.
Maadui wote.
Wewe ni Mungu anatenda.
Mungu anataka kuandaa vita.
Wewe ni Mungu anaweza.
Anataka kuweka ukuta wa mawingu.
Wewe ni Mungu anaweza.
Anataka kutuma malaika aondoe mbele nyuma, kwa sababu nyuma ndio Farao anatokea.
Wewe ni Mungu anaweza. Wewe ni Mungu. Mungu anaweza.
Farao anatokea upande wa nyuma.
Mungu anaweza.
Mungu anamwambia malaika wa mbele ya kwamba malaika wa rudi nyuma, kwa sababu vita sasa ni zangu, vita sio wanadamu tena.
Wewe Mungu anaweza. Mungu anaweza. Hallelujah. Hallelujah.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu.
Hallelujah.
Yesu, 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 Yesu. Jehovah. Power, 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 power. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ongea na Mungu, ongea na Mungu. Mwambie Mungu ya kwamba maadui wangu, maadui wangu wote, Jehova, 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 Jehova.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante, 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 asante. Oh, teka, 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 teka. In the name of Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yeah. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Tulie kidogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nani atanisomea Biblia? Chukua ya Kiswahili. Chukua Kiswahili. Biblia ya Kiswahili kwa haraka. 41. Isaya. Inasemaje?
Isaya 41 ndogo ngapi?
Before Moses left Midian, Jehovah said to him, "Don't be afraid to return to Egypt, for those who wanted to kill you are dead." Amen. Those who wanted to kill you are dead. Inasemaje hiyo yako? 41.
41 kamili. Nyamazeni mbele zangu, enyi visiwa na mataifa wajipatie nguvu mpya.
Nyamazeni mbele zangu, Verses 10, 41:10 Isaya.
10 inasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, mimi ni pamoja nawe.
Usifadhaike,
Usifadhaike na wale waliokukandamiza.
kwa maana mimi ni Mungu wako.
Wengine wamebaki kibogoyo, usifadhaike.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia.
Nitakutia nguvu leo. Na Bwana asifiwe sana. Jehova ndiye atakusaidia. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Mungu ndiye atakusaidia. Anasemaje?
Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Naam. Nitakushika kwa mikono ya kiume na haki, kwa haki yangu. Soma hapo kidogo.
Inasema, tazama, wote walioona hasira juu yako
Tazama, wote walikuwa na hasira juu yako
watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe.
watatayarika na kufadhaika. Mungu ameanza kuwafadhaisha maadui wako. Bwana Yesu asifiwe. Watafadhaika leo katika jina la Yesu Kristo.
Inasema, watu washindanao nawe
Inasema watu ambao wanashindana nawe kila mwaka
watakuwa si kitu na kuangamia.
watakuwa si kitu mbele yako. Amen, amen. Amina. Amina. Wale washindana nawe watakuwa si kitu. After hii mkutano watakuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawe na fedha, wasiwe na fedha, watakuwa si kitu. Ukiamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oh haleluya. Oh haleluya. Wale ambao wanakufadhaisha hawatakuwa kitu mbele yako. Nataka niombe nawe. Kuja msichana. Kuja, kuja, kuja. Nataka niombe na watu wengine hapa. Watakuwa si kitu. Kuja, kuja. Kama unataka wokovu kuja. Wale wanaokuhangaisha watakuwa kitu mbele zako. Hawatakuwa kitu. Thank you Jesus. Asante Mungu wa miungu.
Shike mkono isizame, mawimbi ni mengi iokoe. Shike mkono isizame, mawimbi ni mengi iokoe. Shike mkono isizame, mawimbi ni
Nataka wanayuthi hapa wote waombewe. Chukua nafasi yako mwanayuthi. Leo Mungu atatenda. Mungu atatenda. Wengine waweke mahali kuna nafasi. Haleluya. Nataka wanayuthi wakaombewe Mungu. Please simameni wale wako nyuma, mkapige magoti mahali kuna nafasi. Kuna nafasi hata huku mwisho. Wachungaji, nataka muwaombee hawa wanayuthi ili Mungu akawatendee. Haleluya. Mimi nataka uweke tu nyimbo tuendelee wakiombewa.
Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi.